Uongozi wa chama cha soka mkoani Arusha umesema kuwa maandalizi yamekamilika kuelekea mchezo wa nusu fainali ya pili ya FA kati ya Coastal Union dhidi ya Azam, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Zakayo Mjema ameeleza kuwa hii ni hatua muhimu kwa mashabiki wa soka mkoani humo, ikiwa ni baada ya kuchaguliwa kati ya mikoa 26 iliyoomba kuandaa mchezo huo. Lakini pia tumepata wasaa kuzungumza na mashabiki ambao kila mmoja hakusita kujinasibu kwa matokeo mazuri baada ya mtanange huo.
Hii Azam kaandaa, lakini Coast yeye ndo anabeba. Coast lazima amtoe kwa sababu hapa kwanza ukiangalia Tanga na Arusha ni karibu. Kwa hiyo Coast hapa na watu wengi kuliko Azam. Alafu Azam wanazingua. Azam yani mwekezaji ana hela lakini kama ni mfanyabiashara, kwa sababu hata ukiangalia Simba iliyobeba ubingwa wachezaji wengi wametoka Azam. Sio, unanielewa eh? Alafu Azam mwenyewe saizi hawana muendelezo, tia maji tia maji. Leo ana perform, kesho anaangusha. Na mimi Coast nawajua, Coast wanacheza game ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo hii game mpaka sasa hivi 80% Coast tayari wana matokeo. Hayo mengine tusubirie Mungu mwenyewe ataamua nini. Hii Coast anacheza na Yanga, finali ni Coast na Yanga. Hiyo imeisha. Yaani ukizungumzia Azam hawezi kumzuia Coast sasa hivi. Coast yuko vizuri, ametokea kule chini kule kashinda game zake zote mfululizo. Azam mwenyewe mara atoe sare mara ashinde hivyo. Lakini finali ni Coast na Yanga, na Yanga anabeba. Yanga anampiga Coast, anampiga Simba kule, anampiga Coast, anampiga Coast kesho kutwa hapo tunampiga Simba kule tunachukua, tunampiga Coast tunatangaza na huku tunamalizia.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Azam?
Mashabiki wa Azam kwa kweli msimu sio wa kwao. Kwanza sio mashabiki wa, kuna yule bwana aliyamaga Yanga akaenda Azam yule. Yule ana bahati mbaya yule anaitwa Ali sijui yule jamaa anayolialia yule anaitwa nani? Steve. Yule ana bahati mbaya. Wewe sio umeona ametoka tu Yanga tunachukua. Hizo bahati mbaya.
Keti yangu ninaweka upande wa Azam. Kwa nini? Kwa nini naweka upande wa Azam? Nimetazama kuanzia mechi ya Simba na Azam, mechi ya ligi kuu. Ubora wa kikosi cha Azam kifupi umebadilika. Yaani umekuwa bora, umekuwa bora mno, bora mno. Japokuwa Coastal Union kuna watu kama wawili watatu pale nikiwatizama ndio wanaweza kubadilisha matokeo, lakini ubora unabaki pale pale kwamba Azam inabaki kuwa timu yenye watu wa kuamua matokeo. Sawa. Yenye yani kifupi ni kama hivyo. Kubwa kwenye mkoa wetu ni fursa ya kibiashara, ni fursa kwa wakazi wa mkoa wa Arusha. Maana mimi naamini uwanja utajaa kutokana kwamba hakujawahi kuwa na mechi kwa muda mrefu kwenye uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kwa hiyo kubwa watu tegemea ni burudani. Japokuwa watu wengi walitazama mechi ya Simba na Yanga bado ingekuwa hapa. Na mimi ningekuwa ni amsha sana, lakini imeenda Mwanza. Lakini alhamdulillah pamoja na mechi kwamba ina Azam na Coastal Union bado tu ubora utakuwa kwa pale pale. Tutaona mechi nzuri na bora. Lakini mwisho wa siku mimi keti yangu naweka kwa Azam. Ni hilo tu.
Nina imani washabiki watakuja wengi kwa sababu ni muda mrefu kabisa tujapata mechi kubwa kama hizi. Mfano Azam na Coast, watu wanasikiliza, lakini na imani uwanja utatapika siku hiyo. Ila ninachozungumza ni kwamba waangalie wenye kuhusika, waangalie namna gani ya kiingilio ili wananchi wana kiu ya kuona mpira wasije wakabanwa, waone hamasa, waingie kwa wingi.
Maandalizi yetu kuhusu nusu fainali ya pili kati ya Azam na Coastal Union ambaye inatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 29 yako tayari, uwanja uko tayari, taratibu zote za mchezo, operation team kutoka TFF imeshafika hapa tayari kwa ajili ya mchezo na maandalizi yote yako tayari. Na kwa ujumla sisi kama chama cha mpira wa miguu tumepokea kwa furaha kubwa hii nusu fainali na michezo mingine inayotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na katika mkoa wetu. Na hii ni nafasi ya pekee ambayo tulioipewa katika mikoa zaidi ya 26 Tanzania ambayo ilikuwa inaomba kuandaa nusu fainali hii, lakini sisi Arusha tumepewa. Lakini Arusha tufanye nini? Arusha tuje tuujaze uwanja wa Sheikh Amri Abeid, tuje kwa wingi, na ndio maana unaona hata viingilio vilivyowekwa katika mchezo huo ni viingilio rafiki ambavyo mtu yoyote katika mkoa wetu wa Arusha au nje ya Arusha anaweza akavimudu. VIP A imewekwa kiingilio shilingi 5,000, VIP B kiingilio imewekwa shilingi 3,000.
Mshindi kati ya Coastal Union FC dhidi ya Azam FC atakutana kwenye mchezo wa fainali na mshindi kati ya Yanga dhidi ya Simba Julai 2 mwaka huu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Naitwa Msagati Julius na hii ni Nguruka TV. Tafadhali subscribe, like na comment.